Gachagua hakuna pesa yako kuwa nayo. Gachagua alikuwa na do. Gachagua has money. Sasa hizo vitu za president kusema ati sijui hii, sijui ile, sijui nini, hiyo ni nonsense. Bwana Ruto ananga agenda. Wacha tu tukue sincere, Ruto ananga agenda. Kuna msee napenda kama Gachagua. Gachagua what supposed to do, mzai wewe tulia tu. Tulia tu, ni one year peke yake. Sawa? Hii year tukimaliza tu 2027, baba yangu, mimi nimekubali kusimama na wewe kama Gaucho, Omoshi wana hawa, Kindikimbi na Raila Odinga. Mimi nasimama na wewe Rigathi Gachagua. Wachana na watu kuanza saa hii. Wacha wafanye venye wanataka kufanya, lakini 2027 I'll prove you wrong. You will know where you supposed to be. Wacha na story mingi tunapelekwa hivi hivi. Hiyo kitu amefanya hiyo ni nonsense. If it a true Kenya is a leader who is leading each and everybody, why are you harassing Gachagua? Kama mnajua huyu mtu ni mwenda wazimu ama ni chizi, unafuata mwenda ufanyie nayo nini?
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Sasa tuko live guys, na leo tumeingia tao. Ile media tu yangu moja City Viewers na Fagilia TV siku zombo tote, tuko live na leo tuko Kanairo ndani, watu wafagilia pamoja na City Viewers. Umekuja na mageni, tuende nalo.
Zote hata ina trend kwa country saa hii ni Mount Kenya.
Yes sir. Nilisema Ruto kama ameshindwa kitu ya kufanya, kukaa kwa gari si project.
Mbona nataja Mount Kenya umeingia kwa Ruto?
Ndio unajua hakuna mtu mwingine anaweza enda kuchokoza Mount Kenya isipokuwa Ruto. Ruto anaenda Mount Kenya ku launch choo. Nani ya kuniangi? Kichaka iko tunaweza ingia tukunie. President mzima una launch toilet for eh?
Kwa tuendelee, Ngothe kuna mahali alilaunch classes. Kwa comment section ilikuwa inasema classes zinafaa zilaunchiwe na
Hiyo exactly.
unasema aje hapo?
According to, si ndio nakwambia this man is almost confused. Totally ajielewangi. Ni kama wenye huyu mwenye ako KDF, huyu mkubwa wa Kenya Defence Forces. Unatoka nowhere unataka kuja kupiga politics. Hii Kenya ni yenu, hii Kenya hata si ya Ruto. KDF chill. Relax. Father of Kenya Defence Forces huyu Mkikuyu wanatulia bana. Hii Kenya ni yenu, hii Kenya hata si ati ni ya nani. Saa hii mkiamua mchukue, Ruto anakuwa raia. And that's why nasema huyu mzee unaenda Mount Kenya, una launch classes. Classes is not your work to launch. For real. U launch classes, ukuje tena pale ulaunch choo, ulaunch sewer line. Kwani ni ghetto? Huh? Mount Kenya unatembea huko, si ati watu wanakupenda. There's nobody love you. Kikuyu nilikuambia Kikuyu ni mtu mwingine mjanja. Before upige calculations zako na msapere, you should know that Mkikuyu wanga sha kuchorea mapema. Wewe unaenda huko, una launch choo, una launch sewer line, una launch classes. Ile pesa umetumia kusanya watu pamoja ni pesa mingi. Alafu unakuja una launch vitu ka choo na pesa umetumia is a lot of fucking money by the way. Kuleta watu pamoja umetumia do. Kumwaga watu wakuwe pamoja umetumia pesa. Sasa hebu niambie hiyo pesa yote umetumia kusanya watu, si ungetoa nayo project ya maana kuliko kutuwekea sewer line Mount Kenya? Kwani sewer line kuanzia kitambo haikukua? Mount Kenya hakukuwa na sewer line? Ati unaweka Kenya Power. What is that surely?
Sijui kama umeona hiyo ya maua ina trend. Umeona trend wa huyo jamaa anaongea na amesema wamekuja na 9 choppers na over 150 cars na wamekuja tu kulaunch sewage.
Ndio nimekuambia government hii ni government ya Ruto, the fact. Ruto, this is not government of Kenyans, this is your government. Unatoka with the six choppers, unaenda kulaunch sewer line. Unatoka with the six choppers, unaenda kulaunch hizi nini classes. At time I wonder. Na Kikuyu naye ni mjanja. Kikuyu, mimi nakwambianga if there are people who are bright and totally they are good na wanaweza kupanga, usidhani wamejaa ati wanaimbia waimbiangi nani Gachagua wimbo ya mbaya. Gachagua anaimbiwa wimbo mbaya juu kichele, huwezi kuwa kwa kichele alafu uanze kuongea negative to person who is giving you something. Kikuyu ni mtu wa mjanja, anaimba vibaya. Gachagua hata akisikia vibaya, lakini kwa roho hii ni roho ya Gachagua. Ruto naye atabambika, naona baya hawa watu wanakanyaga mtu wao ati wanalimbia wimbo mzuri. Tunaimba juu hiyo kitu iko kwa mfuko. Hatuimbi ati juu tunakupenda. Hiyo kitu iko kwa mfuko. Kikuyu after shakula tu hiyo kitu iko kwa mfuko bro. 2027, the reality of Kenyans and the reality of Mount Kenya region. My friend, 2027 itakuwa ni kama usiku na mchana.
So unataka kumaanisha wale wase walikuwa kwa hizo meetings walikuwa wamelipwa?
Project ya Ruto inakuanga ni akuje hapo aspend pesa mingi kuliko project hii amekuja kufanya.
Unakuja kulaunch choo, choo ni pesa ngapi? Una launch sewer line. Huh? Surely. Na ile pesa ili watu wakuje over million, unajua ni pesa ngapi amespend? How much money amespend hao watu wakijisanya hivyo? Is a lot of money. Na Kikuyu naye ni mjanja, mahali kuna pesa anajuanga lazima akulie. Mahali kuna do, hata angalia ati you are good or bad, lazima akulie hiyo pesa. And that's why walikuwa wamesanyika hapo. Na wangeimba wimbo mbaya kwa Ruto na huyo ndiye amewapia kitu. Lazima wangeimba mbaya kwa Gachagua, lakini kwa roho yao huyo ndio mtu wa
Kwa hiyo ziara ya President Mount Kenya, sijui kama uliona watu walisema hakuweza kuingia town zile kubwa kubwa kama Murang'a town alikuwa hakufika, Meru town hakufika, place alifika town ni Embu, na pia uliona venye kulitokea.
Umewahi kuwa na wasiwasi ukiwa umefanya kitu? Umewahi kuwa na wasiwasi ukiwa umefanya kitu mbaya ambayo unajua hii naye ni Mungu tu namuomba kama ita make sense sawa. Umewahi fanya kitu ukamess. So that's the only problem ambayo ilikuwa na Ruto. Ruto alikuwa chuani chuani, haezi ingia kwa gava, haezi ingia Murang'a town because he knows himself. Kwa roho yake anajua manzejo, hao watu watanirusha mawe, hao watu watanipenda ama hao watu watanifanyia nini? That's what, hiyo ndio ilikuwa shida na Ruto. Ruto anataka mahali anajificha, machoche. Atafute MP amwambie wewe kaunti yako ni gani, constituency yako ni gani? Hiyo constituency ndio nakuja. Kwani ulikuwa unaona wapi alikuwa anaenda? Kwa mavichaka. Mwambie kama wewe ni Ruto na unatambua watu wa Mount Kenya, enda town bana. Enda town bro. Enda town, gotea watu town, Nairobi town. My friend, kama unajitambua, he knows. The guy knows that mimi sipendi kwa ground. Sisi tuwezi kuwa kwa game ya Nyayo ya Kenya versus Gabon, alafu tuimbe ati Kenya. Hapana, tunaimbia Ruto because we hate you. Na hiyo ndio swali ilikuwa pale Nyayo. Kenya ikafungwa. We don't love Ruto at all. We don't love you.
Kumaanisha yeye ndiye alifanya ifungwe ama
Yeye ndio swara. Swara haiwezi kuja mahali vitu zikuwe mzuri. Aliharibu kila kitu. Yeye anafaa tulie tu State House sahi. Tumpatie tu hiyo miaka moja 2026. Mungu ikuwe kesho baba.
tusiende sana nisahau hii swali.
Hebu uliza.
Jana Githunguri, gari za Super Metro, Chania, Kenya Mpya na gari za shule zilipatikana zikibeba watu kwa hiyo rally ya president. Ni ukweli ama wewe
Kwani itakuwa ni uongo? Nani anapenda Ruto?
sijaona?
Bro, nimekuambia pesa yake ndio watu wanataka. Watu hawana haja na yeye. Na hiyo si ati ni pesa yake, hiyo ni pesa ya wananchi. So ukiona Maoge kama wako ndani ya hiyo gari, upate Wafula huko, upate Odhiambo ndani. Odhiambo alikuwa ndiye ametoka all the way from Kibera na ameambiwa kuna tao mbili mbili. Mimi hata kama ni mimi nitakosa kwenda. Sio ndio nataka. The truth is that kitu najua kwa roho yangu mimi naye sikupendi. Ni venye siwezi kuambia juu umenipea kichele, lakini kwa roho I know. So Ruto is just huyu ni kubahatisha tu, anabahatisha. Wacha niende hapa nione kama watanipenda. Hakuna mtu anakupenda Ruto. My friend, there's nobody loves you. Even your own tribe.
Alisema ni mtihani. 27 ikifika tutakuwa tuna mark sisi raia.
Ah, juu umenunua Kenya Defence Forces umeweka kwa mfuko, my friend. Ni umenunua Haji umeweka kwa mfuko. Bro, you will know that Kenya is ours, not for anybody's else. Nimekuambia hii Kenya ni yangu na Kenya Defence Forces. Ikishinda, ikikushinda, wachie KDF. Na 2027 ndio tutakuprove wrong. You uone hii kitu ni ya Kenya Defence Forces ama hii kitu ni ya wananchi. That's how it is 2027. Nothing else we are going to talk about that. Yeah, of course. Any question?
Ya, kuna swali hapa.
Uliza bro.
Tuweza kuona kwa hiyo ya Mount Kenya kuna yule MP anaitwa Kimani pale Ichung'wah.
Kimani Ichung'wah.
Ya.
Ichung'wah nilimwambia vizuri. Kazi ya kukaa pale kwa State House.
Mbona unacheka after umesikia?
Juu unajua Kimani ni ng'ombe. Kimani anakuanga mtu kusema ukweli. Kimani hakuna mtu anampenda. Nilimwambia ache bra. Brother Rachel aachane naye. Anavaa Brother Rachel pale State House, anakuja anatoka hapa nje anatuambia ati ni wa mlima gani? Who is Kimani Ichung'wah in Mount Kenya? Hautambuliki. And there's nobody allow you to talk because you are talking nonsense. Who is Kimani Ichung'wah? My friend, pesa si kila kitu. Roho ya wananchi ni kila kitu kwako. Kama wananchi wanakupenda na wanakutambua, bro, hata ukiwa wewe ni mgonjwa, hata ukiwa hauna pesa, and Kenyans love you, people from Kenya wanakupenda. Bro, you are everything in this world. But kama mtu anakuchukia bro, hata ukiwa na bilioni ngapi, kama Ruto anajua yeye ni mwanaume, tuambie Ruto basi hiyo pesa sahi ifanye Wakenya wampende. Hakuna mtu anampenda, even he has a lot of money. Mwambie apendwe na Wakenya. So hii kitu inakuwa ni kwa Kenya. This is from heart of somebody. Hata ukiwa maskini kiasi gani na Wakenya wanakutambua, they will take you here na wakupeleke juu because you are somebody, you are a gentleman, you are somebody, you can talk sense, you can talk something that can change people. But wewe unakuja huko unatuambia vitu haziko, things error, who will love you even if you have a billions of money, it won't work. And that's how it is.
Unamaanisha Ichung'wah apendwi na Wakikuyu ama?
Ichung'wah ni fala. Who is Ichung'wah in this Kenya? Who is Ichung'wah?
Tumeona ati amekuwa yani watu walikataa aongee kwa rally za president nyingi sana. Sasa Naraga
Lazima katazu because hakuna venye utabetray Kikuyu because of money. Kikuyu anapenda pesa ndio, lakini you can't betray a Kikuyu because of fucking money. That's how it is. Na Ichung'wah mwenyewe ameamua kubetray Kikuyu because anapewa kitu, ananyonywa kitu, ananyonywa mapua. Anaambiwa Mugikuyu shika hii. Na sasa kama wewe peke yako ni Kikuyu na utakwi na uko na hiyo pesa yote, then who are you? Who are you? That's how it is.
Tukimaliza pale Gachagua pale hivyo ameweza kuwa kwa church siku ya leo by the way, pale Kasarani. But kuna goons ambao wametumwa, lakini amedeal nao magoons wa Gachagua. Yaani kuna magoons ambao walikuwa wameletwa, tunajua ni wakina nani. So ile security ya nani ya Gachagua ikaweza kudeal nao. So unaweza semaje?
That's a good job. Gachagua, lakini kitu mimi nataka Gachagua tu. Gachagua is a friend of mine. Na hakuna msee napenda kama Gachagua. Gachagua, what's supposed to do, mzae wewe tulia tu. Tulia tu, ni one year peke yake. Sawa? Hii year tukimaliza tu 2027 baba yangu. Mimi nimekubali kusimama na wewe kama Gaucho, Omosh wana hawa, Kindikimbi na Raila Odinga. Mimi nasimama na wewe Rigathi Gachagua. Wachana na watu kuanza saa hii. Wacha wafanye venye wanataka kufanya, lakini 2027 I'll prove you wrong. You will know where you supposed to be. Wacha na story mingi tunapelekwa hivi hivi. Hiyo kitu amefanya hiyo ni nonsense. If it's a true Kenya is a leader who is leading each and everybody, why are you harassing Gachagua? Kama mnajua huyu mtu ni mwenda wazimu ama ni chizi, unafuata mwenda ufanyie nayo nini? You know Gachagua is a madman. Si mnamchukua madman, venye nyinyi mnamchukua. Mbona mumwekee goons wakuja wamfanyie nini? That man is wise. The truth is that Gachagua is wise than you guys. That's why mnamuwinda. That's why mnamuwinda. Ingekuwa huyo msesi mwise, amungekuwa mnamfuatilia. Mbona mumwekee magoons? Na tutasimama na yeye. Gachagua tunakupenda. Dekwa dete moge kuyo.
Nimetaja Gachagua. Unaona ile interview president alikuwa hapa Sagana Lodge, kuna siku alisema Gachagua alikuwa anaitisha 10 billion ili aresign kuwa kwa kiti ya deputy president. Unaamini maneno ya president wewe?
Gachagua hakuna pesa yako kuwa nayo. Gachagua alikuwa na do. Gachagua has money. Sasa hizo vitu za president kusema ati sijui hii, sijui ile, sijui nini, hiyo ni nonsense. Bwana Ruto ananga agenda. Wacha tu tukue sincere, Ruto ananga agenda. Kitu ilimdanganya ati labda akiwa richer or if he has money, he has everything. He can do everything. What you can do is just to kill people, nothing else. Kama hauwezi launch kitu ya maana, una launch Ziwa line, una launch choo. Sasa nini unaweza launch surely? Unaweza launch nini ya maana ambayo inaweza saidia future? Uko for 5 years good. Imagine ni miaka ngapi? 5. Tano, tumebakisha 1 year peke yake. Ni wewe niambie kitu Ruto ametoa ya maana. Tuko na nyinyi kwa hii Kenya.
Affordable housing,
Affordable house gani? Hiyo kwani ilikuwa hata wakati wa Kibaki affordable house?
Hustler Fund.
Ni Hustler Fund, hiyo ni pesa yetu ambayo alikuwa anasanya wakati alikuwa kwa government ya Uhuru.
Sha.
Sha nini? Ile wamenyonya yote mpaka hata wafanyakazi wamepotea. Ili imenyonywa, sinapitanga pale cha pale juu. Kuna nini huko? Si hiyo ni vacant, si basi kuwe rental. Juu unataka ya affordable house. Hii inaweza kuwa affordable house. Imewashinda ku manage pesa, mnanyonya tu, mnanyonya tu. Then what do you want to tell me? Nothing, nothing. Government ya Ruto zi. Mimi hata wakasema nani unachukia kwa hii dunia? Maisha yangu yote. Hata Mungu akaniita saa hii akaniambia enda na mtu mmoja. Naweza ondolea hiyo swala Ruto.
Lakini watu wanasema wewe ni Mjaka na Raila tumemuona ako kwa government. Mbona wewe usiingie government na wewe?
Mimi nilisema siwezi ingia government ambayo iko confused. Hata baba ni bahati mbaya aliingia. Ukata na regret why Raila enter that government. Lakini iko tu sawa, juu mzae naye mimi najua ni kigeugeu. 2027 haijafika. Mimi nawaambia mbele ya mamangu mzazi. I know Kibera, huko ndio nimelelewa. Mali hao wazee wanakanga wakipiga story na kuanga hapo. Ndugu yangu jana nimekuwa nao na nimesikia story hata nikiwa hapo wanakuanga tu ni lazima nikue niwasikizie kama Gen Z. Bro, mbele ya mamangu mzazi Raila Amolo Odinga 2027 ikifika. Ruto baba yangu Ruto. Wewe nakuolea vio sasa baba. Jaluo mwenye najua Omera. Hata mimi sasa naweza kudanganya niko naye na 2027 utaona kivumbi. Bora nikule pesa yako. Hiyo tu.
So unamaanisha baba tu.
Ai baba nikusherekee hii pesa yake hii ya 5 months, 5 years ishe aende. Si wanaenda tu na yeye. Akitoka tu hivi pia anajua huyu anaenda.
Kimalizia, tumeona kwa hii selection ya IEBC, tumeona Ruto ni kama anataka kuweka mara Haki venye nimesikia kwa comment.
Tuende nayo. Unajua si IEBC ndio itavote. Hiyo ni kitu unafaa ukuwe nayo kwa makini. Si IEBC itavote. Ni sisi tunaenda kufanya nini? Ni sisi tunaenda kuvote. Na ujue Jaluo na Kikuyu, hakuna siku Jaluo na Kikuyu wamewahi kosana. Tunaoananga, tunapendana na 2027 nimekuambia tribe inaenda kubaki ngapi? Tribe inaenda kubaki ngapi? Na ni ya Kale. Kalenjin kuna wengine pia tuko nao pamoja. So mimi sioni Ruto 2027 akiwa president. Don't force issue. Focus on issue. Don't force issue, Ruto. Focus on issue. 2027 kina kuramba hivi. Mapema mate mate.
Na si nimeona ma MP wengi wakimwambia utakaa mpaka 2030.
Kwani hao wote wanaenda na yeye. MP mgani anafanya kazi isipokuwa Ndindi Nyoro, Babu Owino, Peter Salasya.
Oscar
Oscar Sudi anakuanga MP. Oscar Sudi anakuanga Kenya's project. Nani amekwambia Oscar Sudi alisomea wapi MP? Huo ni member of parliament ya nani? Mtu akisha kupewa pesa aseme wewe ni puppet yake. Sema kutumia. Hiyo ni puppet ya Ruto bwana. Oscar Sudi ni nani kwa hii Kenya? Ako na degree. Huyu hata anajua kuandika jina yake. Mimi nachukianga Oscar Sudi vibaya sana. Na kutembea kwa ni kama mkuzi maangalia South B. Huyo zi. Hakuna kitu kama hiyo.
Tuliweza kuona pale tukimaliza pale Faruk, anaitwa Faruk pale akiwa na kamera kwa hizi
Bet ya. Hizi event akipiga picha Embu.
Farouk Kibet.
Picha imetrend sana. Tumemuona akichukua kamera yeye mwenyewe akipiga picha kwa event, lakini hizo vitu zina trend, wanasema maybe anapiga watu picha, wala wanasema Ruto must go, ama anajaribu ku seti ground fulani aoneshana watu wako wengi kwa event.
Oh, labda ndivyo. Hiyo si ni kazi ya TikTok tu. Labda sasa unajua ile wanataka waone Ruto anapendwa. Hakuna mtu anapenda Ruto. Faruk, wewe ni mtu wangu sana na nakujua Faruk, si ati sikujui. Umefanya na Mtisia, umefanya na watu wengi. Jamal ni brother yangu. Kwa ground kitu tunasema ni Ruto must go. Na hiyo ndio mdomo tuko nayo. There's nothing we have. Ruto must go. Nothing else. There's nobody who is going to vote for Ruto 2027. That's the fact. Faruk, that's the fact. Wewe umekaa kwa gava, you know this government, you know parliament, you know state house, you have been there. So there's nothing else about Ruto. Ruto, we are hating Ruto. Not that we hate Kalenjins, but we hate William Samoei Ruto. The fact. Nothing else. Na kama uko na majibu nipe jibu, na kama uko na swali uniulize, nitakujibu.
Swali ya mwisho, sijui kama umeona wameanza kusema wanataka kupea watu kwa Nairobi River lini, na watu wa Mombasa kwingine walikuwa wameandamana, nataka kubomolewa 60 meters from where river is.
Ask me, bro.
Unaweza ambia aje Ruto?
60 meters ni hiyo ni pesa, hiyo ni project za Ruto. Nimekwambia wacha Ruto amalize project zake. Ako kwa mboka. Mzee huwezi kuwa kwa mboka ukose kutafuta mbinu ya kutafuta pesa. Wacha atafute hii pesa atuletee 2027. Juu hata pia sisi tumekuwa maskini ya kutosha. 5 years. Wacha atafute hii do venye anatafuta kwa njia yote atupee. After ametupatia tumuoneshe bro. Enough is enough. Hii pesa wacha sasa tukule tupatane kwa debe 2027. That's how it is.
Penye umesema Ruto akomboka, nikakumbuka former Attorney General Seth Muturi alisema jana kwa Feed the Nation, Ruto kila ndile anapiga ya pesa lazima akuwe interest yake kwako.
Ndio huyo.
Unaamini yeye venye alisema?
100%. Linturi huyo ni best yangu. Linturi talks sense.
Ile nzuri nzuri.
Alisema Muturi, anaitwa Muturi, Muturi namjua.
Yeah.
Huyo mzee anaongea sense because he's a true man by the way. Kitu ikisha kuramba tokea. Ukiona kitu ni moto inaweza fanya hata familia yako ilaaniwe. Tokea. Alijitokea akasema mimi pale. Niliuliza tu swali, mbona jinsi mna adapt watoto wenyewe wenye wamezaliwa? Niliuliza kuuliza tu na vutu wa kazi. Na Ruto atakaki kusikia mtu anakuwa against ati anaua. Ukikiwa wewe sema huyu na uishi. Na kama hutaki kitu ikurambe toka mapema. Asante sana Muturi kwa kutoka bro. Me I salute you. If I can get you, I can buy you Coca-Cola one you drink for a fun. That's the real man and that's how it's supposed to be. Ruto ako kwa project zake na ako kwa kazi yake. Hii ni project ya Ruto. Wacha amalize miaka zake 5 na aende home. And that's the fact, nothing else. What do we talk about isipokuwa hiyo? That's the only thing.
Unamaanisha Ruto hana interest ya Kenya, ya Mkenya yoyote.
Hakuna mtu angekuwa interest ya Kenya, sasa hii ghetto ingekuwa estate. Hizo miaka 5 sasa hii ghetto ingekuwa estate. Ruto angekuwa interest na Kenya, ghetto ingekuwa estate. But sasa kama ghetto ni ghetto tu, miaka 5 amekaa, hata hiyo slums mwambie ni slums gani ametembelea.
Ndiye ameanza kujenga hapo jamani.
Wapi affordable house unit?
Mukuru kwa jengo.
Amejenga nyumba zake.
Mkuru kwa
Kasipul alionyesha.
Nyumba zake. Kasipul ni mjinga. Mtu asiyeambia na Kasipul. Kasipul ni mjinga mbaya sana. Kama kuna mtu mjinga, wewe umeshasaidiwa na hata Ruto, si Ruto amekusaidia. Mwenye amekusaidia Suluhu Hassan. Maadhe from Tanzania.
Kasipul ni mjinga. Na nitarudia tu, Kasipul ni muenda mjinga. Wache mdomi na kanga bakuli anaongea ongea. Huyu Kasipul. Mimi hata simtambui. That's the mad man, mad person. Ai? Ruto ni project zake, amalize miaka zake 5 aende. Ashafanya, amekula sha affordable house, ndio hizo nyumba anajijengea apartment, ndio hizo ako na matatu kwa barabara. Kuna kitu kingine Ruto bado anataka. Si tushamsaidia kutosha miaka 5. Ona Nairobi venye inakaa. Tulikuwa mpaka na hizi nini? Angalia, hizi ni lighting. Hizi ni lighting zinafaa zikuwe mpya. Nairobi ikuwe, hii ni Nairobi tuko. Na hii ni town. Angalia venye Nairobi na just angalia.
Asifanye hizo lighting.
Just have a look. Niambie mahali dustbin iko. Just have a look. Niambie mahali unaona dustbin.
Kweli ile barabara pale.
Hii ni Nairobi mzima mpaka town. Hii ni main town. Mpaka wapi? Hii ni Nyayo House. Niambie mahali unaona dustbin. Alafu angalia town zenye inakaa. Kila mahali uchafu. Alafu nasikia Moshiri anafungua mdomo ati mtumizi wa mazingira Nairobi. Huyo anatumiza mazingira nani huyo? Huyo kusoma ndili. Unajua too much of education is poison. Anakuja na kizungu mingi Nairobi na kaa Nairobi. Ona? So dirty and chafu. Ona hii. Hii ni town, Nairobi town hii. Unaniambia nini? Ati kazi inafanywa miaka 5. Miaka 5.
Kweli hii ni sewer line imekuwa dumping area hii.
Ile ni street light. Unaona hiyo chuma imesimama? Hiyo ni street light. Nini iko nayo hapo?
Hii ni street light, haina ile. Hapa ukikuja hapo usiku nika uko ushago.
Iko na nini? Hii ni hocha huko. Alafu mtu anakuambia ati wamefanya kazi miaka 5, wamefanya nini? Hii ni street light, another one, this one. Tangu ibomolewe huko wakati wa maandamano hakuna kitu imechange. Pesa yake iko wapi? Hii pesa si tunatoa tax. Mbona zisijengwe? Then tukiongea ati we are mad, ati Gen Z wanatumiwa. Tunatumiwa na nani? We have right to talk everything in this Kenya and we have right to tell something when it's bad. And that's why I stand with Kenya and I'll stand with Kenya. That's how it is. Vitu change kwa ground, then we talk about everything. Na Sakaja, wewe pia kama umeshindwa na kazi 2027 unaenda home. Tuweke Babu Owino hapa afanye kazi. Kwa hiyo Babu Owino is a man, ule is a gentleman, ule ni mtu ako na brain.
Unaamini Babu Owino wako
Babu Owino is a man of people. Hakuna mtu anatambua kama Babu. Babu ana diploma, ana degree. Kwani tuweke Sakaja na Babu Owino chini tuone nani chopi. Nani amesoma? Nani ako na brain ambaye anaweza pea mtu advice? Bwana aula degree gani ile alinunua Uganda?
Unamaanisha Sakaja hana degree
Ile aliuziwa na Museveni. Unataka kutuambia degree? Sakaja ananga degree. Mwambie tuambie nini anajua kuhusu any arts. Kama hii ni sewer line. Anajua hii ni sewer line.
na hii ndio dumping saa hii.
Hii ndio dustbin ambayo Sakaja amejenga Nairobi miaka 5. Hii ndio 2027, my friend. Kuna wenye wanaenda na uchungu. Unaona venye nimekodoa macho hivi 2027. Huh?
Gotha Mgothe, wewe unataka kusimama 2027.
Mimi nitasimama kama Kenya itakuwa sawa, tumelainisha. Sasa hivi sisi simama kama Kenya haijalainishwa. Sasa hii sisi ni cleaner. What we are doing is to clean Nairobi. We need people who can make Nairobi be called Nairobi. Sasa ukienda Machakos ama uende Nakuru, utapata hata Machakos na Nakuru is better than Nairobi. Pesa ya Nairobi inaingia kwa mfuko. Mahawker mmefukuza kila mahali, hawezi pata hata chumvi. Sasa hii mahawker wanauza wakiwa wamesimama kama wezi. Na pesa ziko. Si wape mali ya kuuza.
Walisema wanataka kumake Nairobi the national capital.
Miaka 5 imeisha. Kwani kuna miaka 5 ingine tunataka kurudi ya ndugu yangu? Mimi nawauliza tu. Kuna miaka 5 ingine Sakaja anataka kurudi kwa gava?
Sema ni miaka 2 amekaa ngapi?
Ndio miaka 2 gani na tumebakisha 1 year? Kwani kuna ingine?
Rafiki yake.
2027 si tunaingia miaka ingine. Tunachagua president mwingine na governor.
Tuongezewe ingine tano. Tuongezewe ingine tano.
Nani anaongezewa 5? Sakaja ama nani?
Wote wote.
Nani anamuongeza? Mimi nimekuambia kuna MP wanaenda home, kuna magavana wanaenda home. Irungu Kang'ata anaweza kosa kwenda. Juu nimeona Murang'a ni Murang'a. Ndindi Nyoro pale anaweza kubaki. Babu Owino, Peter Salasya. Kuna ma MP nikiona hivi naona tu bado watarudi kwa government because they are doing good job. Hata ukitembea kwao bwana, nimeenda Murang'a bwana. Murang'a inakaa estate bwana. Mahali ni safi kutoka town imeng'arishwa. Irungu Kang'ata, governor of Murang'a town, very clean and smart. Na sijatembea Nyeri, Karatina na Meru na najua nitafika. Nikipata those places are clean, twende Nyanza, tukuje Central, tukuje wapi na tuangalie. I will give you the report. Na nikwambie nani atabaki na nani anaenda home. I just want to see.
Sasa umesema Sakaja anajua tu mbwekse.
Awi ni mbwegze siku zote, anajifanyanga kijana na ni mzee, kutuonesha mkono mbwegze. Hiyo ndio inang'arisha Nairobi. Si mtu ang'arisha Nairobi ndio tuoneshe mbwegze. Mbwegze ya Dimpo ni kufanya nini?
Si umesema ako na ndipo.
Dimpo ni nini? Unakuwa na dimpo na hakuna kitu unasaidia Nairobi. Ona Nairobi inakaa tu dustbin kila mahali. Nairobi hata si Nairobi. Inafuata saa hii miaka hizi 5 wamekaa kwa gava, ingekuwa tunatembea juu ya hewa Nairobi. Bado tunatembea tu kwa hii vumbi, takataka kila To hell bana, to hell.
To hell.
Wacha tumalize hapo, chapa ile intro yako.
Gotha Mgothe Gotha tena nakwambia, kijana kutoka Mount Kenya, mtoto kutoka Western, mtoto kutoka Nyanza, niko kila mahali, Coast region, Wakamba region, mimi nawapenda, Wakikuyu na Wamasai, Kisii ndani ya nyumba, siku zombo tote ni Gotha tena, niko mapanga panga za shingo 2027. Alo.
Hello.
Nani?